Kinywaji bora ni kile kilichopitia kwenye uzalishaji wenye mjumuiko wa vimelea mahusus na mchujo makini. Karibu Trust Wines Mikocheni, tunauza na kusambaza wines, champagne, spirits, whisky na mchanganyiko wa cocktails. Tunatoa huduma ya kukuletea kinywaji mpaka mlangoni kwako kwa bei ile ile. Tupigie simu namba 0677889883 ama 0759 92 72 57. Trust Wines, kunywa ni maisha.
Yeah. Kama bibi yako mwanga utahisi umeme kwenu ufai wewe. Loki nene, right? Balbu ikiungua tunaenda dukani kununua. Watu wanahitaji mwanga wake, si ndio? Mwaka 1802 Humphry Davy alitengeneza betri ya umeme, akachukua kipande cha waya pamoja na carbon akaviunganisha, akapata mwanga. Akili ikaishia hapo, mjomba kastaki akaweka vitu chini, right? Mwaka 1850 Joseph Wilson naye akaja akaidesign balbu vile ambavyo inatakiwa, akaitengeneza vizuri, akili ikastaki, akaishia hapo, akaweka vitu pembeni, si ndio? Akatokea mjomba mmoja ambaye anaitwa Thomas Alva Edison. Huyu kilichomuumiza kichwa ni jinsi gani ambayo ataifanya balbu iweze kutoa mwanga pale ambako unawasha taa, na akafanikiwa kwa hilo, ila alijaribu mara 11,000 na ile ya mwisho ndio balbu ikawaka. That's a history and this is how we do. Mimi naitwa Jonijooo behind the MIC. Asante pia kwa Derek behind the camera. Wauni si watu wazuri, kizazi jeuri kwenye MIC. Leo kwenye Now You Know, PAPII KOCHA. Inakuwaje mzee? Karibu sana kwenye Now You Know. Uko poa? Leo umekula sendo chini. Mimi waga naanzaga chini kwanza kwenye mguu bwana. Mimi nataka nijue bei yako ya sendo au ya viatu. Ikizidi shilingi ngapi hauwezi kununua? Yaani waga unaanzaga shilingi ngapi sana sana?
Mi yoyote hata iwe milioni nanunua. Yoyote chagui, yeah.
Uchaguagi. Unapenda kuvaa vipi? Watu wakuonaje mavazi yako? Nataka watu wakutafsiri kwa aina gani?
Ni smart tu.
Unapenda jina lako lile linatamkwa vipi?
Mi wanite Papi, sio Papi.
Gari gani ambayo unatamani sana uwe nayo?
Baba mabenzi hayo sasa hayo.
Kwa nini unaipenda sana Benz?
Ndo ndoto zangu tangia nilipokuwa mdogo.
Kuna watu ambao wanahitaji kusimamia kwenye mziki na wagharamie kila kitu, au sio? Lakini wamekupa wasanii wawili tu, wao mchague mmoja ufanye naye collab. Kati ya Dogo Janja na Rayvanny ungepiga na nani?
Kwa mmoja tabidi nipige na Rayvanny kwa sababu tayari yeye kidogo anajulikana nje nini, naye atakuwa ananisaidia mimi pia kujulikana kwa faster.
Okay.
Yeah.
Vitu gani ambavyo waga unaviogopa sana kuvifanya?
Ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay. Kitu gani ambacho kinakufurahisha kwa sasa hivi kwenye Instagram? Najua upo kule.
Mimi nipo lakini kama sipo babu.
Kwa nini?
Sio mdau kivile. Yeah.
Okay, safi. Kuna watu ambao waga wanapendaga kuvaa viatu lazima avae na socks. Lakini kuna wengine hawawezi kabisa kuvaa na socks. Wewe style yako mara nyingi unapenda kuvaa viatu na nini?
Mimi napenda kuvaa na socks, lakini sasa nimekuja nilivyotoka na kuja huku nimekuta kuna viatu vingine hawavalii na socks babu. Sasa ukivaa utaonekana wewe wa wapi sijui. Inabidi uvae wanavyotaka wao.
Kitu gani ambacho ulikuwa unatamani sana kukinunua na tayari umeshafanikiwa kununua uko nacho?
Smartphone babu.
Kwa nini ulikuwa unatamani sana smartphones?
Mazingira nilikopo nayo. Ni kitu
Kule ilikuwa kidogo mazoezi. Na kwenye smartphone ulikuwa unataka uangalie vitu gani sana sana?
kitu anayo kuchati na mwanangu tu, hamna changine chochote.
Okay. Wasichana wa aina gani hata wakutongoze vipi? Papi hawezi kuelewa.
Wao wanawake weupe. Basi tu.
Kwa rangi nyeupe mzee kwako wewe basi.
Sio ugonjwa wangu.
Kwa nini? Yaani ulishakutana na tukio lolote ambalo mpaka sasa hivi hutaki wasichana weupe?
Yaani sio kama siwapendi, lakini anapotokea msichana mweusi na mweupe, yaani mimi na kwenye kweusi ndo napenda zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nikikaa na wewe, story gani nikizianzisha unaweza ukatembea fast, hutaki hata kuzisikiliza?
Za kazi.
Kazi kivipi?
Yes, kazi inanihusu mimi kama vile mziki nini, maidia mziki nini, tunaenda sawa, mabiashara ambayo yanahusu mziki. Yeah.
Ukitoa chakula na mziki, kitu gani ambacho ikipita siku bila kukifanya unajilaumu sana yani, na unajisikia vibaya?
Bana, nisipomshukuru Mwenyezi Mungu yani, kwa sababu katika mizunguko yote mimi najua anaolinda ni Mwenyezi Mungu. Sasa nisipomshukuru siku najisikia vibaya sana.
Pombe tunapiga lakini tuamshe kidogo steam.
Zamani nilikuwa nakunywa pombe, navuta sigara, mambo yetu ya, lakini
Ganja tunapiga zamani yani.
Nilikuwa napiga zamani bwana, maana ukisema amri 10 za Mungu ukisema uongo dhambi. Kwa hiyo sasa hivi mimi nina miaka zaidi ya kadhaa sijagusa hivyo vitu. Sivuti sigara hivyo kitu ile kubwa.
Umeacha kabisa. Na wala utarajii kurudi huko.
Kabisa. Yaani nikisikia kwanza mtu anapiga vile vitu najisikia vibaya.
Kwa nini unajisikia vibaya?
Basi tu, si unajua bwana. Yeah.
Safi. Kitu gani mtu akikukera sana ukichukia, wago unapendaga kufanya nini?
Naenda nachukua maji na kunywa kidogo afu naenda kama kuna bahari karibu naenda kutulia, ni si unajua.
Uende baharini bwana.
Yeah, mawimbi yale nikiyasikia kidogo yangu natulia.
Ukiendaga baharini unafanyaga nini? Kitu gani ambacho baada ya kutoka gerezani kuja uraiani ulivyokiona ulikishangaa sana, yani ukaona du, iki mbona mazoezi?
Ah, mwendo kasi babu. Mwendo kasi mazoezi alafu sijapanda sasa.
Hujapanda mpaka leo.
Na siwezi kupanda sasa, sijui napandaje yani.
Sasa lakini unatamani sana kulipanda.
Ah, natamani hata boda boda nipande lakini sasa du. Mtihani.
Safi. Kitu gani ambacho ukikumbuka maisha ya gerezani unakimiss?
Mimi nahamisi nani tu ndugu zangu kwa sababu tumeishi miaka mingi kule, marafiki zangu wakawa kama ndugu zangu ndo nahamisi. Lakini kimazingira hamna kitu ambacho naweza nikakimisi kule, sio sehemu nzuri.
Sio sehemu salama kabisa.
Ya.
Safi. Naona una mwili kidogo, unaona kama kuna triceps by gyms unapiga.
Ya, si unajua babu.
Sekta gani ambayo unaipenda sana, chest au tri au nini?
Mwili wote tu.
Kote unagusa.
Ya, yeah.
Kitu gani ambacho si hatukijui kutoka kwako kabisa, raia ambacho hawakielewi?
Hawajui kwamba PAPII KOCHA ni mtu wa upendo, tena upendo ule wa kimungu unaoitwa agape. Ya.
Sawa, umetoboa sikio moja au yote?
Yote mawili. Yeah.
Kufuga nywele vipi? Maana mara nyingi nakuonaga na staili hiyo hiyo.
Ah, sasa hivi nimeacha bwana kufuga nywele.
Kwa nini sasa?
Maamuzi tu.
Tatu yako ya kwanza kabisa kuichora ilikuwa ni ipi?
Mike Jordan
Ambayo ilikuwa sehemu gani? Ndio ilikuwa ya kwanza kabisa kuchora. Ilikuwa mwaka gani?
96.
Na kwa nini uliichora?
Ah, bana, si ndio kipindi chake baba alikuwa anatamba huyo.
Wanakimbiza sana kuchora. Baadaye ukaja kuongeza nyingine tena.
Baadaye nimekuja kuongeza baada ya kutoka.
Okay, baada ya kutoka ambao ni ipi?
Hii hapa hii.
Hii inamaanisha JPM mwenyewe.
Johnson Papi Mbangu.
Okay, safi, nice. Kuna karatasi liko pale jeupe. Alafu kuna marker pen iko pale. Mimi nataka uniambie, uniandikie tu kwa neno moja kwamba Papi ni mtu gani? Mcha Mungu. Okay, safi, nice. Ukitoa maswali mawili ya mwisho ambayo nimekuuliza, swali gani lingine ambalo unalikumbuka?
Sijakuelewa vizuri.
Ukitoa maswali mawili ambayo ya mwisho ambayo nimekuuliza, swali gani ambalo nimekuuliza lingine unalikumbuka?
Mengi tunayakumbuka.
Kama
Umeniuliza kwamba mtu akiniuzi huwa anafanya nini?
lingine?
Si umesema moja?
Bwana sawa, this is how we do kupitia Now You Know. Asante kwamba all day tunakuwa pamoja. Asante pia kwamba tayari utakuwa umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu. Natumia Jonijooo, inasomeka Jonij alafu inakuwa na O tatu mwishoni. Sandy B, see ya Highness Derick behind the camera, Katie Mtiga, Nick Mills pia. What up? I'm out. Game over.
Bana, naitwa PAPII KOCHA, mtoto wa mfalme aka Pino B. Naangalia Now You Know na Jonijooo.